Ya, ni mwakilishi kutoka Kigamboni Runners. Natarajia kwamba mwaka huu nitaenda kukiwasha Kili Marathon kilomita 21. Kwa hiyo kwa experience ya Kili Marathon naamini hamna shaka juu yao, kwa sababu miaka yote wanakuwa wanafanya maandalizi mazuri, mbio inakuwa tamu, vibe la kutosha. Kwa hiyo we hope tunaenda kuenjoy zaidi mwaka huu. Kwa mwaka huu mimi nitakimbia kilomita 21 ambayo inadhaminiwa na Yas au Tigo, ambao miaka yote wanakuwa wanashiriki kama wadhamini. Kwa binafsi nawazungumzia Yas kwamba wana experience katika udhamini wa hizi mbio. Kwa hiyo juhudi na rasilimali wanazoziweka kama wakimbiaji lazima tuzithamini na tutawaunga mkono kwa huduma zao pia.
Kwa jina naitwa Sam Fredrick Coleman, ni mkimbiaji. Mwanzo nilikuwa nakimbia kilomita 42, lakini kutokana na mazingira na nini nikapunguza, imekuwa naenda kilomita 21. Na kilichonivutia zaidi katika kukimbia kwa kweli, unafahamiana na watu, unapata exposure, unaenda mkoa wa Kilimanjaro, una enjoy utalii wa ndani na nini, na kukimbia ni afya. Na mimi mwenyewe nilikuwa na mwili mkubwa sana kipindi hicho na kuepusha magonjwa ya ambukizi. Nadhani mbio zinasaidia, ningeshauri na watu wengine wakimbie, wataenjoy kwa kweli.
Kilomita 21 zinadhaminiwa na kampuni ya Yas ambao huu ni mwaka wao wa 10 kudhamini mbio hizi.
Yeah.
Wewe ni mwaka wangapi unashiriki?
Mwaka wa pili, lakini huu mwaka wa pili kukimbia 21, lakini miaka mingine nilikuwa nakimbia 42.
Sasa unawaambia nini Watanzania wengine, wananchi wengine ambao pengine kama wewe ulivyokuwa umeanza ili waje kushiriki kwenye mbio kama hizi?
Kwa kuwashauri, ningewashauri siku nzima, lakini mimi nawashauri zaidi waje waingie waone wenyewe. Hii kitu ni cha kuona mwenyewe, sio cha kushauriwa. Ingia ukimbie, utaona umuhimu wake ni nini. Lakini ukikaa na kushauri, unaweza kushauri siku nzima, hautanielewa. Lakini ingia kwenye game uone game ilivyo nzuri, na unakimbia una enjoy kwa kweli. Ni mbio ni nzuri sana.
Nimependa huduma nzuri, nimepata vitu vyangu kwa wakati bila usumbufu wowote. Kwa upande wangu mimi Yas wako vizuri. Tunasubiri sasa hivi tuone wametuandalia mambo gani.